Morara ajue siasa si kanisa. Yeye ameenda pale na alionekana anaongea vile anavyoongea, akawa anaongea maneno ambayo yamepitwa na wakati. Tena ameenda mahali penye watu wameshagundua kwamba walikuwa wakitumika kwa njia mbaya, sasa watu wameerevuka. Sasa na yeye ameenda pale na watu wameshaerevuka. Akipata kichapo ni kupenda kwake, asingeenda pale angepata hayo. Kwa hivyo ameenda pale kwa makosa yake mwenyewe. Mido Edward, nikiwa mwanzilishi wa bunge la Changamwe na bunge la Bomu. Nashukuru tena waandishi wa habari kwa kutekeleza katiba ya Kenya chapter 3 citizenship, ambapo itakana wananchi wapate habari vile inavyokwenda. Kwa sasa Odinga ashachukua mkondo wa nchi ya Kenya kwa miaka 10 ijayo. Ikiwa hujui ujue hivyo. Mheshimiwa Ruto ambaye mimi sikumpigia kura, kura ijayo ikifika mimi nitampigia tena asubuhi na mapema. Gachagua ametumia lugha ambayo kidogo mimi nitasema ni murongo. Ukiwa una kesi mahakamani, uruhusi kuomba msamaha kabla mahakama haijafanya ruling. Ruling ikishafanyika ndio mahakama inasema jitetee. Gachagua anadhihirishia Wakenya ya kwamba kweli alikosa, na akiwa muungwana, makamu wetu wa rais, intelligence report huwa haitolewi hadharani. Tayari mimi nimesoma swala la ofisi yake kutumia mamlaka vibaya, amefungua kampuni ndani ya ofisi yake. KEMSA report nimeiona mbaya sana, yeye na watoto wake. Alafu pia swala la Sakaja, governor wa kaunti ya Nairobi, pia ametoa malalamishi yake. Oginga Odinga alipoona analisukuma mbio sana, alisema mimi nisiwe kikwazo kwa Kenya, akajiuzulu. Raila Amolo Odinga aliposhindwa kushinda kiti chake, akaona wananchi wanakufa, alisema Kenya ni muhimu, nitafanya kazi na Kibaki. Tulisherehekea tena sana mpaka leo. Raila Amolo Odinga alifungwa na Moi, tena akafanya kazi na Moi, Kenya inaendelea. Raila amefanya kazi na Uhuru, tunashukuru, Kenya inaendelea. Raila amefanya kazi na Ruto, baada ya Ruto na watu wake kumwambia baba kwa wheelbarrow hadi Bondo, kumbe ni kinyume, ni baba kwa wheelbarrow hadi AU. Kwa hivyo Gachagua, ikiwa kweli anajua Kenya ni muhimu, achukue mfano huo, avae rinda hilo, avae kamisi hiyo, avae sketi hiyo. Leo anapotoa ripoti yake saa 1 ajiuzulu, siasa ya Kenya itulie, wafanyabiashara wanayumbayumba, mambo hayaendi. Gachagua, ripoti ambazo ziko katika magazeti, ripoti ambazo zimetoka ni chafu, na mimi najua ripoti ya NSIS huwa haitolewi waziwazi. Ajiuzulu, tuangalie mambo mengine. Kuna watu wengi hiyo kitu, hata mimi nataka nichaguliwe kama makamu wa rais, sinaweza. Morara nilisema ni kobe, hata faulu, hataweza. Kazi aliyokuwa akifanya Morara ni kazi ya wabunge ambao sisi tumewachagua. Wabunge tuliowachagua, hasa wabunge wa Changamwe, mimi sijasikia mbunge yote akiongea kuhusu Kenya. Nashukuru tu Mungu, gavana alipokuwa mbunge Bwana Shariff Nassir ambaye anapigwa vita, mtu wangu ambaye nampenda pia anaenda miaka 10, alipokuwa mbunge alikuwa anaongea kabisa katika bunge, namsikiza vizuri sana. Wabunge wengine wa Mombasa mimi siwasikizi, wajitokeze kunapokuwa na shida kama hizi, niwasikie waongee, niwapongeze. Mi mpaka leo mbunge wangu ndio gavana huyo huyo Shariff Nassir alikuwa anaongea, najua tunaenda wapi, tunatoka wapi. Swala la mwingine naye anajifanya msaliti, amechelewa. Kwa sasa Raila iko kiongozini na Mheshimiwa Ruto, Kenya inaendelea vizuri. Tunajua mtu atachaguliwa makamu wa rais hivi karibuni, awe ni Karua, awe ni Kalonzo, awe ni Wanga, awe ni Waiguru, na pia mimi wasinisahau. Kenya itulie, Kenya iendelee mbele, tuishi salama salmin. Tujue hii ni Kenya yetu sisi sote. Haya mambo mengine madogo madogo ambayo hayana bei. Rais kulingana na katiba ni yule aliyepewa mamlaka na rais aliyeondoka. Ukitembea katika maduka yetu yote utaona picha ya William Samoei Ruto, utaona picha ya Gachagua. Gachagua aliapa kiapo chake.
Ruto alikula kiapo chake, akapewa upanga. Yeye ndio kiongozi na yeye ndio rais. Kama hujui, soma katiba, tafuta mwalimu akufundishe, la sivyo usiishi Kenya kama mgeni. Ishi kama Kenya Mkenya, usome katiba ambayo iko pale library, ujue rais anafanya kazi gani na makamu wa rais anafaa kufanya kazi gani. Tafadhali msisikize mambo ya watu. Gachagua amefanya makosa na ameomba msamaha hivyo hivyo, lakini yeye aige mfano wa Raila Amolo Odinga, ajiuzulu, Kenya itulie, biashara ziendelee, watu wapige siasa nyingine. Ya usibu ukiamuka Gachagua, ukienda bafuni Gachagua, ukienda jioni Gachagua, ukienda chooni Gachagua. Gachagua mpaka lini? Kani, hata msikitini hakuna viti kwa sababu gani? Wananchi hubadilika, akaweza kurushia kiti. Kwa hivyo Morara ajue siasa si kanisa. Yeye ameenda pale na alionekana anaongea vile anavyoongea, akawa anaongea maneno ambayo yamepitwa na wakati. Tena ameenda mahali penye watu wameshagundua kwamba walikuwa wakitumika kwa njia mbaya, sasa watu wameerevuka. Sasa na yeye ameenda pale na watu wameshaerevuka. Akipata kichapo ni kupenda kwake, asingeenda pale angepata hayo. Kwa hivyo ameenda pale kwa makosa yake mwenyewe, kwa uzushi, kwa unafiki. Na Watanzania wanasema silaha ya mnafiki ni kilio ama machozi yake.
Bunge jambo. Gachagua 002. Mimi yangu nasema hivi, wewe Gachagua umefanya vizuri sana. Umetuonesha unaweza limana na Ruto. Sasa fanya hivi, leo resign. Alafu baba ukuje ujipange. 2027 ni sisi na Ruto na makanika wake wa AU. Jamaa sijui kanaitwa Kasmuel. Nataka kukaambia hivi, au kajamaa kametusaliti sisi kama Gen Z. Tulikuwa tumeona tuna kiongozi, lakini au kajamaa ni kamsaliti. Kameingia hiyo basi ya Ruto. Kajitayarishe, hakuna mahali katakuwa kiogea. Hata hako kaende na wale jamaa wanaenda. Na brotherhood wote, ma brotherhood ya kina Weta, Mudavadi wote wajitayarishe na mekanika wa AU wote nyumbani.
Majina naitwa John, nikichangia katika bunge hili la Changamwe hapa kuhusu mambo ya huyu deputy president ambao ni Gachagua. Nafikiri ingekuwa ni wakati mzuri aweze kuriza. Nafikiri ingekuwa na wakati mzuri Bwana Gachagua aweze kuresign ili Kenya iweze kuwa na utulivu, sababu mambo ikiendelea namna hii, najua hata Kenya haiwezi kasonga mbele kwa sababu ya siasa ambayo iko sasa inaendelea, na ili kuwe kuna utulivu wakati maybe ame resign, I think pia Kenya itakuwa na utulivu, na Kenya inapokuwa na utulivu pia upande pia wa kibiashara utaendelea, pia kiuchumi itaendelea, na pia kiustawi itaendelea. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ningeona ingekuwa na wakati mzuri Bwana Gachagua angekuwa as a gentleman, kwa sababu haina haja kusumbuana sana mambo kama hii. Kama amepatikana kweli na makosa, hata ule msamaha vile anavyoomba kweli haionekana kama kweli ni usamaha ambao unatoka from sincere and from the kutoka kule moyoni. Ile kwangu mimi naona ni kama tu kejeli anaposema kuwa kama alikosea Wakenya wakiwa, kama alikosea watu wakiwa katika ofisi yake akitenda kazi. Kwa hiyo nikiwa katika ofisi na unafanya kitu ya ukweli ama kitu ile ya haki, iko haja kuomba watu msamaha na kama watu wamekozika? Ha? Ile tayari ni kuonyesha kama alikuwa amekubali akubaliana alifanya makosa, kama makosa yalikuweko ndio ombe msamaha ndio ukubalike. Lakini ukisema kuwa kama niliwakosea wakati nikiwa ninafanya kazi ama kama nilikuwa niko katika ofisi yangu naomba msamaha, ni msamaha gani unaomba? Ni ukubali tu ulifanya makosa na umekubaliana nayo makosa yako na usamehewe, na pengine mambo ingeishia hapo.